Ni kweli kwamba LATRA hawajapandisha nauli, na maana serikali bado inahitaji nauli ile ile.
Sasa nini kimetokea Bwana Musa Njuga, nauli zimepanda?
Sasa na mazingira yalivyo yametulazimisha kwenda kwenye nauli hiyo, kwa sababu ndugu mwandishi, ukiangalia mafuta yameongezeka 1,000 kwenye lita moja. Ina maana tayari kama ulikuwa unazungusha gari asubuhi mpaka jioni, ulikuwa unaweka lita 30 ambazo umezitumia asubuhi mpaka jioni, tayari kuna ongezeko la 30,000 juu. Unaipatia wapi hii pesa? Zamani nauli ilikuwa 600, mtu anazungusha gari jioni anaondoka na 10,000, 7,000, 12,000. Sasa leo hii kuna ongezeko tena la mafuta ambayo ni ongezeko la 30,000 juu kwenye zile lita 30 ambazo ulikuwa unazitumia kila siku. Kwa hiyo kiuhalisia tu unaona kabisa kwamba kazi inaenda kukushinda, huwezi kuendelea na hiyo kazi. Hicho ndio kilichosababisha vijana kuongeza nauli ili angalau pesa ya tajiri ipatikane, lakini uweze kurudi na mkate nyumbani.
Sasa Bwana Musa, huoni kwamba mmechukua maamuzi yenu wenyewe bila kuzingatia sheria za nchi?
Kipi bora ndugu mwandishi, tufanye kazi kwenye mazingira hayo au tushindwe kazi tukapaki magari? Fanya hivyo angalau watu waendelee na maisha, angalau tuendelee kutoa huduma. Tofauti na hivyo tusingeweza kutoa huduma. Ndio maana vijana wamefikia huko, lakini kwa sababu serikali ni sikivu, lazima itakuja na tamko ambalo litatoa nauli halali ambayo itakuwa tunaitumia, na sisi kama umoja wa madereva tuko tayari kuipokea nauli hiyo bila kipingamizi.
Lakini huoni mmeenda mbali sana kwenye bei za nauli, kutoka eneo ambalo mtu alikuwa anatoka shilingi 600 kufikia shilingi 1000? Ni kiwango kikubwa sana Bwana Musa.
Hiyo ni kweli, na sisi hilo pia tumelipokea, na hivi ninavyokuambia, hata sisi wenyewe tulikuwa na vikao vyetu vya ndani kwenye umoja wetu, kwa sababu kimsingi hii nauli ni wenyewe wameamua, sio kwamba tumekaa tukaipanga. Na ndio maana unaona kuna wengine wanatoza 1,500, wengine 1,000, wengine bado nauli wakati mwingine ni ile ile, kwa sababu hakuna tamko rasmi. Hata sisi wenyewe tumejaribu kukaa kuona kwamba tunafanyaje, tuna mapendekezo gani, nauli gani tuitumie. Hata sisi tunaona wakati mwingine nauli 1,000 ni kubwa, tufanyeje? Kwa hiyo tunaendelea na vikao, tutatoa msimamo wa nauli yetu ambao utakuwa unatumiwa na vijana wetu wote.
Na vipi ikawa LATRA wakaja na taarifa ambazo nyie kwenu hazitawafurahisha, mtachukua hatua gani kwa maana ya nauli pengine ikashuka kutoka 1000 kwenda pengine 700 ama 800?
Yaani tunachoomba sisi ni tuongezewe kidogo, hatuombi kishuke wala hatuombi kibaki pale pale. Kwa hiyo wakija wakasema kama ilikuwa 600 wakasema 800, tuko tayari kutii bila shida yoyote na kazi itaendelea.
Lipi la kuambia abiria kwa hivi sasa wakati ambapo wanaendelea kulalamika lakini hakuna suluhu yoyote mpaka sasa?
Tunawaomba abiria wetu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa watulie, wavumilie katika kipindi hiki kigumu. Tunaamini ni kipindi cha mpito, punde si punde maisha yatarudi katika hali ya kawaida, nauli zitatangazwa na tunaamini tutashirikiana. Tunawaomba watuie radhi kwa sababu kipindi hiki ni kigumu kwa pande zote mbili, kwetu sisi watoa huduma, lakini na kwa wale ambao tunawahudumia. Lakini ndugu mwandishi, nitumie kipaza sauti chako, nitumie redio yako kuwatangazia madereva wenzangu pamoja na makondakta. Wamepandisha nauli, tumekaa kimya kwa sababu tunaona hali halisi, lakini nauli hii tunasisitiza iendelee kubaki kwa watu wazima tu. Watoto wa shule nauli inabaki ile ile ya 200, na sisi pia kama viongozi wao hatutawavumilia dereva yoyote wala kondakta ambaye atamchaji mtoto nauli zaidi ya 200 au atakayemwacha mtoto kwa sababu hana nauli anayoitaka yeye, ana nauli ya 200. Hilo hata sisi kama viongozi wao hatutawavumilia na tutawachukulia hatua wenyewe bila hata kusubiri jeshi la polisi wala LATRA.